Tunaenda kujifunza roho ya ubora. Roho ya ubora. Na jana tuliangalia roho ya ubora ni nini. Lakini kabla sijaendelea, naomba tena tuombe. Nasikia kuomba, tuombe. Roho Mtakatifu, asante, niko tayari. Chukua nafasi yako, hudumia kanisa lako, hudumia watu wako. Na unapokuwa ukiwahudumia, Roho Mtakatifu, usinipite na mimi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Jana tuliangalia ubora maana yake ni nini. Na nikawa nimesema ubora ni sifa ambayo mtu au kitu fulani kinakuwa nacho ambacho ni tofauti na mwingine, au kwa kulinganisha na kingine kinaonekana chenyewe ni cha tofauti, ambacho kinaonyesha uthamani wa kile kitu kilicho ndani. Haleluya, ya huyo mtu. Ndio ubora. Lakini pia leo nitakuongezea kitu kingine, ya kwamba ubora ni tabia ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Au roho ya ubora ni roho ambayo ameibeba Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu anayeweza kuingiza roho ya ubora ndani ya mwanadamu mwingine isipokuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio ubora. Haleluya. Na jana tuliangalia ule uthamani wa ubora ambao unasababisha kitu kimoja kiwe tofauti na kingine. Tukaangalia ile Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, na tukaona jinsi ambavyo Yesu alikirimiwa jina. Biblia inasema jina bora. Mungu alimkirimia jina bora kuliko malaika. Yesu alikirimiwa jina bora kuliko malaika. Na tukasema kwa nini alikirimiwa jina bora kuliko malaika? Ni kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amekibeba na kazi alizokuwa amezifanya Yesu. Na Mungu akaona amkirimie Yesu jina bora kuliko malaika. Haleluya. Na sisi wote tunajua kile ambacho jina la Yesu linafanya katika maisha yetu. Na nikasema ya kwamba ukitaka kuwa bora ni lazima uamue. Haitokei natural. Ni lazima uamue kwamba sasa nataka kuwa bora. Na nikaendelea kusema, nikasema ubora hautokani na uzuri wa sura ulionayo au muonekano wako wa nje, bali ubora unaanzia ndani halafu unajidhihirisha nje. Na ule ubora unaoanzia ndani na kujidhihirisha nje, ukiwa nao huo, hakuna mwanadamu ambaye atakataa au atakataa kwamba wewe sio bora. Kila ukitajwa, kila mtu atasalute, kwa sababu kwa kweli anaona, kila mtu anaona ubora ulioko ndani mwako. Anaona ya kwamba wewe ni bora. Haleluya. Na leo tutaendelea kidogo. Sitarudia kila kitu ambacho nilisema jana. Jana niliongea vitu vingi japo ilikuwa kwa muda mchache, lakini sitaongea vitu vingi. Nitoa tu mfano mmoja nikasema Mungu anatupa neema na anatupa karama mbalimbali. Mungu anatupa neema na anatupa karama mbalimbali. Lakini Mungu ana reward kazi. Haleluya. Yaani sisi wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kama umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake. Kwa hiyo wewe kama umeokoka ni mwana wa Mungu. Ile neema ya Mungu iliyokuokoa ilikusababisha kukuondoa katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na hiyo haibadilishi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sababu Biblia inasema ndivyo tulivyo. Haleluya. Lakini nikasema kuna utofauti kati ya hawa wana wa Mungu. Kuna wengine kutokana na kazi zao wanaonekana bora zaidi, na wengine wakati mwingine mpaka jina la Yesu linatukanwa kwa sababu ya maisha yao na jinsi walivyo. Haleluya. Ndio maana nikasema pale mwanzo, ubora ni uamuzi. Kuwa bora, kuwa na ile roho ya ubora ni lazima uamue. Inapatikana kwa kazi. Kuna mfano wa wale watu watendakazi ambao bwana wao aliondoka akawaachia talanta. Mmoja akaachiwa 5, mwingine 3, mwingine 1. Wote walioachiwa talanta. Ni kama mimi na wewe, wote tumepewa wokovu. Haleluya. Alipoachia talanta akaondoka. Alichokuwa anategemea Yule ambaye amewachia, yule bwana alichokuwa anategemea ni kwamba hawa watu waweze kuzalisha zile talanta. Alipoondoka akawaachia zile talanta, aliporudi akawauliza. Akaanza na yule wa kwanza, nilikuachia talanta 5, umefanya nini? Akaripoti, akasema nimeleta hizi zingine 5. Na yule aliyepewa 3 vivyo hivyo. Yule mmoja akasema, Bwana, niliona ya kwamba wewe unavuna usichopanda. Akasema story nyingi, yani kujitetea. Lakini akamwambia sasa iko wapi? Akasema niliona niichimbie. Kwa hakutoa hesabu. Na kilichotokea alipewa hukumu. Akanyang'anywa kwanza ile alionayo, alafu akapewa hukumu. Na Mungu anatarajia kuona kimezaa, kinaonekana zaidi ya kile alichokupa. Anasema ana reward kazi. Anabariki kazi za mikono. Mungu anabariki kazi za mikono. Ina maana ubora, ili uwe bora kuliko mwingine au ile bora zaidi ya ulivyo leo, kuna kitu lazima ufanye cha ziada ambacho hujawahi kukifanya huko nyuma. Ubora ni kufanya zaidi ya vile ambavyo umewahi kufanya au vile ambavyo unafanya, au kwenda extra mile. Kuna ukawaida sana ambao watu wengi wanaishi maisha ya kawaida sana. Watumishi wa Mungu jana waliongea na mtumishi mmoja akasema wengine ndio maana leo unakuta watu wamejaa kwa manabii. Sijasema kwamba manabii ni watu wabaya. Mungu alisema kutakuwa kuna manabii, mitume, lakini kwa nini wanafanyiwa vitu ambavyo haviwastahili? Ni kwa sababu hawana knowledge, maarifa. Yamkini wamekuwa wana maarifa ya nini kinapaswa kufanyika, wangeenda lakini wakiwa na maarifa na wasingefanyiwa kitu chochote kibaya. Maarifa leo yanasababisha watu wengi kutoishi katika ubora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Sasa nataka niende zaidi leo kuangalia ili uweze kustawi katika ubora unaweza kufanya nini. Lakini kabla hatujaangalia ili uweze kustawi katika ubora unaweza kufanya nini, kama ambavyo nilisema ubora ni state, yani ni hali ya kuendelea kukua, yani kufanya zaidi. Kwa sasa unawezaje kukua katika ubora? Au kama tayari uko bora, unawezaje kuendelea au kumaintain ule ubora? Kwa sababu kuna marginal line ndogo sana. Ukishakuwa bora unaweza ukajikuta umerudi, umegeuka na kutokuwa bora tena. Kuna mambo ambayo lazima uyaangalie na kuya maintain ili uendelee kuwa bora. Haleluya. Sasa kabla hatujaangalia hayo mambo au ni mambo gani ambayo unapaswa ufanye ili uweze kustawi katika ubora, tutaangalia vikwazo vya ubora, vitu vinavyosababisha mtu asiwe bora. Haleluya. Kikwazo cha kwanza kinachosababisha kutokuwa na roho ya ubora ni kukosa nidhamu katika maisha. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Fungua na mimi Mwanzo 49. Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 49 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Nimesema kikwazo cha kwanza kinachosababisha mtu asiwe na roho ya ubora ni kukosa nidhamu au kukosa discipline katika maisha. Mwanzo 49:1-4 anasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Lakini mstari wa 4 anasema, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Vikwazo vinaweza kusababisha mtu asiwe na ukuu ni kukosa nidhamu. Biblia inatuonyesha kabisa jinsi ambavyo Ruben baba yake alikuwa anatambua ukuu wake na nafasi yake kama mzaliwa wake wa kwanza, na akamwambia umewapita wote kwa ukuu na nguvu, umewapita wote Ruben.
Lakini kwa sababu umevuka mipaka, kwa sababu umevuka mipaka, usiwe na ukuu tena. Kukosa discipline kunaweza kusababisha mtu akashindwa kuishi maisha ya ubora. Kukosa discipline au kukosa nidhamu kunaweza kusababisha mtu asiweze kuishi maisha ya ubora. Jambo la pili linaweza kusababisha mtu asiweze kuishi maisha ya ubora ni kutokuaminika. Kutokuaminika. Tunaona Ruben alivuka mipaka. Ukishavuka mipaka hauwezi kuaminika tena. Watu hawawezi kuamini tena sababu umevuka mipaka. Sijasema ile mipaka mizuri. Ruben aliruka mipaka. Ukisoma ule mstari wa 4 pale chini anasema uliruka mipaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakinajisi, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Kwa baba yake Ruben anasema kwamba Ruben ameruka mipaka mibaya, ameenda akanajisi kitanda cha baba yake. Haleluya. Kwa tunaposema kuvuka mipaka ni kukosa ile discipline. Kukosa ile discipline na kushindwa kuaminiwa. Kama mtu amekuamini katika jambo fulani, ukavuka mipaka ukaenda kule ambapo hajakuambia uende. Mungu amekuamini katika kitu fulani. Mungu amekupa karama fulani. Mungu amekupa vitu fulani ambavyo alitegemea hivyo vitu vifanyike katika maisha yako, uvifanye kwa ajili ya faida ya wengine, ukavuka mipaka. Kwa hiyo ile kuvuka mipaka ambayo sio mizuri ikakufanya usiaminiwe tena. Na usipoaminiwa tena huwezi kuishi maisha ya ubora. Sababu tunaona maisha ya Daniel, kitu kilichomfanya awekwe kuwa bora kuliko maliwali ni ile roho ya ubora iliyoonekana ndani mwake, ambayo ilisababisha kuaminiwa kuwa juu hata ya mfalme. Biblia inasema aliwekwa juu ya wafalme, ya ufalme wote. Haleluya. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza likakufanya ushindwe kustawi katika hii roho ya ubora ni kujiona kwamba huwezi kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna watu wengi leo wameshajiona hawawezi, wamejiona kwamba wao ni wa kiwango fulani, yaani wameshajiwekea kabisa mipaka wao wenyewe, mipaka ya kutokuendelea, mipaka ya kuishia eneo fulani, wamejiona hawawezi. Na hiyo inatokana na kukosa maarifa, kutoachilia maarifa ya Mungu yaingie ndani mwako ili uweze kuwa mtu ambaye unaishi beyond zile limitations za kibinadamu, beyond zile standard ambazo watu wengine wamejiweka kama standard. Uishi sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alikusudia kuishi. Haleluya. Unajua siku hizi kuna mambo mengi yanaendelea katika mitandao na watu wengi wamejiwekea limit kwa sababu ya standard fulani ya watu wanaoishi, kwamba fulani anaishi hivi, kwa hiyo na mimi kwanza ni mtu maarufu, amejiwekea yeye watu fulani ni watu maarufu, kwa hiyo ni mtu maarufu, kwa hiyo mimi natakiwa niishi kama yeye. Mtindo fulani umeingia, kwa mimi natakiwa mtindo ule kwa sababu fulani au nguo fulani kwa sababu fulani ameivaa au ameishona hivi, na mimi ngoja nifanye hivi. Kwa sababu fulani anaishi maisha fulani, naona kwenye mtandao anapiga picha na mume wake anaonekana nini, na mimi ngoja nikifanya hivi, anafikiri kwamba ndoa yake akifanya hivyo ndio itakuwa nzuri. Mnanielewa ninachosema? Labda kwa sababu fulani, mabinti mtanielewa, yuko katika mahusiano fulani na kuna vitu fulani anavifanya vinaonekana katika social media, na yeye hata binti ameokoka na anamjua Mungu, anataka kuishi kama yule. Amejiwekea standard limitation fulani za watu ambao anafikiri kwamba ndio kama anawaangalia, au kwa sababu tu kuna wana majina fulani katika jamii. Lakini kukosa maarifa kumefanya watu wengi kushindwa kuishi katika maisha ya ubora. Mungu anategemea wewe ujue maarifa, ulijue neno lake, umuishi yeye, akae ndani yako, afanye jambo jipya, watu ndio waige kwako. Haleluya. Tumejiwekea limit mbalimbali kwa sababu ya kutoamua kumruhusu Mungu Roho Mtakatifu atawale fully maisha yetu, tuishi kama anavyotaka yeye. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana wanawake? Haleluya. Lakini Mungu anataka kubadilisha huo mtazamo kupitia neno lake. Anataka yeye ndo aweke standard ya wewe uishi vipi kupitia neno lake. Kwa kukosa maarifa kumesababisha watu wengi kuishi chini ya viwango vya ubora ambavyo Mungu anategemea waishi. Haleluya. Na sasa tunapoendelea, ufanye nini sasa kama kuna hiyo vizuizi au vikatazo vinasababisha mtu asiishi katika ubora? Ufanye nini sasa ili uweze kustawi katika ubora? Tunaposoma maandiko tunaona wako watu wengi sana au wanawake wengi katika Biblia ambao waliishi katika ubora au walikuwa wana roho ya ubora. Na jana tumefundishwa habari za Hana. Hana maisha yake na Mungu ya maombi, alikuwa ni mwanamke ambaye aliishi katika standard za Mungu. Mtumishi wa Mungu Amoko alisema, sijui kama ingekuwa ni wewe Ana ungefanyaje, jinsi ambavyo Penina alikuwa akimsema. Tena kila kipindi fulani ambacho alikuwa anaenda Shilo, ambapo Shilo ni sehemu ya kumwabudu Mungu, lakini Penina alikuwa anahakikisha anamchokonoa Hana, akijua kabisa ile nini haja ya moyo wa Hana, ya kwamba Hana alikuwa anatamani apate mtoto, lakini alikuwa anamchokonoa eneo hilo hilo. Lakini tunaona jinsi ambavyo Hana kutokana na maisha yake alikuwa ameset standard ya ubora wa kiungu, hakumjibu neno Penina. Haleluya. Lakini alipoona yamezidi, alienda madhabahuni kwa Mungu, akamimina. Biblia inatuambia alimimina moyo wake kwa Mungu. Alimimina moyo wake kwa Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kukufanya wewe kuwa kama wale tunawasoma katika Biblia. Haleluya. Roho Mtakatifu anaweza kufanya wewe ukawa ajabu katika kizazi tunachoishi. Sisemi hivi kama tunasema kwa sababu labda nahubiri, hapana. Nasema hivi nikimaanisha kwamba yupo na anaishi, na hata sasa hivi yupo, na moyo wako ndio anautafuta. Anataka kufanya kitu tofauti katika maisha yako ili uishi maisha ya ubora sawa sawa na kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Umejiwekea vikwazo mbalimbali ambavyo vinakufanya ushindwe kuishi lile kusudi la Mungu alilokuumbia kutokana na vitu ulivyoviweka vya kuigaiga, vya kujilinganisha linganisha. Lakini hata leo Mungu anataka ainue kizazi cha wanawake. Haleluya. Kizazi ambacho kitaliishi kusudi la Mungu katika ubora, ambao wanawake hao watakapojua nafasi zao na kuinuka katika nchi hii, kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya na kuyabadilisha katika nchi hii. Tumechoka kusoma habari za watu ambao wanafanya ujinga na vitu ambavyo havimtukuzi Mungu, ndio kwenye mitandao vimeenea. Watoto wanasoma, watu wanasoma vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Lakini yuko mwanamke mmoja ambaye amekalia ile roho ya ubora, hataki ichanue. Hajaamua kwamba ichanue ili asomwe, watu wamsome, maisha yake yasomwe, watu wamjue Kristo. Maisha yake yakisomwa, watu wakimwangalia wamuone Kristo. Watu wakimtazama wauone uweza wa Mungu katika maisha yake. Wakati mwingine hata sio kuhubiri, unaweza kukaa mahali watu wakamuona Mungu katika maisha yako na wakalitukuza jina la Mungu. Ubora haitokei tu kwa maneno, sio kuongea sana. Unaweza hata usiwe unaongea sana, unaweza hata usiwe na maneno mengi wala kuwashawishi watu kwa maneno, lakini maisha yako yakabadilisha maisha ya mtu mwingine, sababu umeamua kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Umeamua kuishi maisha ya ubora. Ni vitu gani sasa hivyo ambavyo vinaweza kukufanya ukaishi hayo maisha ya ubora? Jambo la kwanza ambao tunaiona katika Daniel. Daniel, ukisoma ile sura ya 3, tunaona tabia za kiungu alizokuwa nazo Daniel. Daniel sura ya 3 inatuambia jinsi ambavyo Mungu Daniel aliinuliwa juu ya wafalme, ya ufalme wote. Lakini kuna tabia ambazo aliziishi Daniel. Na jambo la kwanza ambalo tunaliona kwa Daniel, Daniel aliamua kujifunza neno la Mungu, alilipenda neno la Mungu na aliruhusu neno la Mungu likabadili mtazamo wake. Kwa jambo la kwanza linaloweza kusaidia kuliishi kusudi la Mungu, jambo la kwanza linaloweza kusaidia kuwa na roho ya ubora. Kwa sababu kuwa na roho ya ubora ndio hivyo, kuliishi kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa jambo la kwanza litakalokusaidia ni kujifunza neno la Mungu. Sijasema kulisoma, nisema kujifunza. Kujifunza ni zaidi ya kusoma. Maana unajua unaweza ukasema kwa sababu labda kanisani au nyumbani Mmewekewa utaratibu kwamba lazima kila jioni labda msome neno la Mungu. Kwa hiyo mtu akasoma, leo ilikuwa ni kusoma Kutoka 14:1. Kwa akasoma Kutoka 14:1 hadi 5. Akamaliza, nimesoma neno. Lakini ninachosema, unachopaswa kufanya ili roho ya ubora izaliwe ndani yako, lazima uamue kujifunza neno la Mungu na kuliruhusu libadilishe mtazamo wako. Kujifunza neno la Mungu, yaani you go deeper, you study. Unajifunza neno la Mungu, unalisoma, ukishalisoma unaanza kujifunza hili neno la Mungu Mungu anakusudia nini? Mungu anasema nini na maisha yangu hapa? Mungu anataka nifanye nini? Kwa nini Mungu amesema na mimi hili? Unaenda kwenye reference, unaangalia Mungu anasema huku kwingine. Nikienda kwenye reference kwenye Biblia, neno hili linamaanisha nini? Unasoma, una study. Alafu ukishalistudy unaruhusu sasa libadilishe mtazamo wako. Haleluya. Mtazamo ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Na tunajua kwamba mtu ni roho, ana nafsi na anaishi katika mwili. Matokeo tunayaona katika mwili ni kile tu ambacho, au matokeo tunaona katika mwili, kile unachosema, kile unachokifanya ni matokeo ya kile ambacho umekiingiza ndani. Mtu mmoja alisema mawazo yako unayoyawaza ndio yanabadilika kuwa maneno. Umekiwaza kitu, umekitafakari. Yaani kama labda umemtafakari mtu ni mbaya, unamchukia. Ndani yako unaanza kusema ni yule mtu namchukia kwa ndani. Unasema hivyo ndani kabla hujasema kwa mawazo. Baadaye unamtafuta mtu unamwambia fulani, fulani ni hivi na hivi na hivi. Halafu yale maneno yanakuwa matendo. Umeshasema, sasa unasema unaamua kufanya kitu kibaya labda au kizuri, nategemea sana nini umekiingiza ndani au umekiwaza. Halafu kikishakuwa matendo kinakuwa maisha. Kwa hiyo unasikia mtu fulani yuko hivi, mtu fulani ni bora, mwanamke fulani ni bora, mwanamke fulani yuko hivi, ni kwa sababu ya kile alichoruhusu kiingie ndani yake, kikasababisha mawazo aliyoyawaza, kikasababisha maneno anayoyasema, kikasababisha matendo anayoyatenda, na kikazaa tabia alionayo. Na ndio maana nasema kongamano hili limekusudia kumbadilisha mwanamke ndani. Haleluya. Kumbadilisha ndani ule mtazamo. Lazima uliruhusu neno la Mungu libadilishe mtazamo wako. Libadilishe kabisa vile unavyotazama. Unawatazama vipi watu? Labda ni mwanamke katika ndoa, unatazama vipi hali yako katika ndoa? Unamtazama vipi mume wako? Unawatazama vipi watoto wako? Unawatazama vipi majirani? Wewe mwanamke, wewe binti, una mtazamo gani kuhusiana na swala la kuoa na kuolewa? Je, tulifundishwa kwani ni lazima uolewe? Kwani ni lazima? Eti niambieni mabinti ambao hamjaolewa, ni lazima? Hawataki kunijibu. Lakini naongelea habari ya mtazamo. Hata mume utakayempata kama ni binti inategemea sana mtazamo wako. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ndani kwako kubadilishwa na neno la Mungu. Uamue kujifunza. Nimesema kujifunza. Ili uwe mwanamke wa ubora, uwe mwanamke mwenye roho ya ubora, lazima uamue kujifunza neno la Mungu. Lazima uamue. Hakuna mtu atakaye kuamulia. Naweza nikakwambia Linet, lazima usome neno la Mungu kila siku, lakini usisome. Si ndio? Sasa mimi siishi na wewe nyumbani. Lakini lazima uamue kulisoma na kulitafakari na kulijifunza. Halafu uliruhusu sasa. Lazima uamue kuliruhusu libadilishe mtazamo wako. Ulikuwa una mtazamo fulani, amua sasa kuliruhusu libadilishe. Biblia inasema yoyote yaliyo mema, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yenye sifa njema, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Sasa hayo yenye sifa njema ni yapi kama sio neno la Mungu? Kwa lazima uliruhusu liingie ndani, ujifunze. Uliruhusu libadilishe mtazamo wako. Mtazamo wako hauwezi kubadilishwa na motivational speakers. Hallelujah. Motivational speakers wataongea, watakumotivate, lakini hawawezi kubadilisha mtazamo wako. Ni neno tu linaweza kubadilisha mtazamo wako. Kwa lazima ujifunze neno la Mungu. Unataka kuishi maisha ya ubora, lazima ujifunze neno la Mungu. Hallelujah. Watu wananiangalia. Lakini nakwambia Hana asingekuwa mwanamke anayeishi na kuruhusu neno la Mungu libadilishe mtazamo wake, angeweza kumjibu vyovyote Penina. Umeshawahi kufanya kazi Na mtu ambaye anakuchokoa chokoa. Yaani anakuchokoa tu aone wewe ukoje, ili tu ujibu, alafu haujibu. Biba, kama kuna mtu hajawahi kufanya kazi, mimi nimewahi kufanya kazi na mtu wa jinsi hiyo. Haleluya. Alafu sasa nzuri zaidi niseme mbaya zaidi ni mpendwa. Sababu hata Penina nafikiri alikuwa mpendwa. Sasa alikuwa anaenda Shilo. Alikuwa anasindikiza. Mama mchungaji anasema alikuwa anasindikiza. Lakini ni mpendwa. Na ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anakuambia neno hili, unakaa kimya. Kesho akiona umekaa kimya anakuambia watu wengine they are so selfish, they don't want to answer. Haina hawataki kujibu chochote. Akiona hilo pia hujasema chochote, anatafuta lingine ili tu useme, ili tu akuchokoze, lakini ndani mwako, haleluya, neno la Mungu la wema limejaa. Badala ya kumjibu kwa hasira au kwa pressure au kwa kumjibu vibaya, unamwambia nakupenda. Haleluya, nakupenda. Unamwambia it is well, don't worry. Hapo amekuja kwa hasira, amekuja anaongea hivi hivi, unamwambia it is well. Mpendwa, it is well, don't worry, it is well. Anaishia hapo kwa sababu sasa hawezi kusema chochote tena. Lakini na kesho anatafuta kingine. Ukiruhusu neno la Mungu libadilishe mtazamo wako, utaishi maisha ya ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Hautajipigania, utapiganiwa na Bwana. Napenda ule mwimbo anaimba, mwenzenu usipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Wewe unakazana kujipigania, unakazana kutafuta nini cha kujibu. Na Mungu ametubariki wanawake kweli. Haleluya. Kwa maneno Bwana ametubariki. Wataalamu wa saikolojia wanasema tumepewa maneno 25,000 kwa siku. Sasa usipoyatumia vizuri, unajikuta unaanza kujipigania mwenyewe. Mimi nawaambiaga hivi wanawake walio kwenye ndoa, haina haja ya kujibu. Yale maneno 25,000 kama hauna pa kuyasemea, haujapewa room labda kuyasemea, kwa nena kwa lugha. Haleluya. Nena kwa lugha yatatoka yote. Yaani utanena kwa lugha yatazidi 25,000 na zaidi. Mkikutana hivi hamna cha kuongea. Ni haleluya, kwa sababu ndani umejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio uzuri wa kulitafakari neno la Mungu, linajaa. Unatafakari yaliyo mazuri kwa sababu limejaa ndani, umelisoma, umelielewa, unalitafakari, alafu unaliambia sasa neno na kuruhusu badilisha kila kitu, kila mtazamo mwovu ndani yangu. Badala ya kuruhusu mitazamo mingine ikudefine, ruhusu neno la Mungu likudefine wewe ni nani. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza litakalokusaidia kuishi maisha ya ubora. Jana wakati mama Lilian Ndege anafundisha alisema huwezi kuomba kama hauna neno la Mungu. Kwa unaweza ukakesha kanisani au madhabahuni ukaenda unalia mpaka makamasi yanatoka. Yaani unalia lakini hauombi kwa sababu hauna neno. Kwanza unaomba mabaya. Haleluya. Unaomba mabaya. Yaani hata Mungu asikii. Biblia inasema pamoja na kwamba mnaomba hampati kwa sababu mmeomba vibaya. Kwa sababu unaomba vibaya. Watu wakikuona huko wanaona unabubujika. Lakini Mungu akikuangalia anasema natamani mwanangu angekuwa analijua neno ili aweze kuomba. Kwa neno la Mungu likishabadilisha mtazamo wako linakusaidia namna ya kuomba. Haleluya. Hata wale ambao unawaona ni maadui. Mimi nawaambiaga mtu sina adui. Adui yangu ni shetani. Adui yangu ni shetani. Nawaambiaga sina adui. Adui yangu ni shetani. Kwani nipambane na mtu? Adui tu ndio shetani. Ni shetani tu peke yake. Na wakati mwingine adui mwingine ni mtazamo wako, fikra zako. Ndio maana Biblia inasema silaha zetu zina nguvu hata kubomoa fikra na mawazo. Kwa kuna ngome ambazo zimejengwa, ambazo zimekufanyika adui wako kwenye fikra na mawazo. Umeshajiwekea kaulimwengu kako kwa watu fulani. Watu fulani hawa ndio nitaongea nao. Watu hawa Haleluya. Sio mpango wa Mungu. Adui, Biblia inamdefine adui ni shetani peke yake. Sijasema uwe na mahusiano na kila mtu, hapana. Lakini lazima umpende kila mtu. Sijasema umwamini kila mtu, hapana. Lakini lazima umpende kila mtu. Usijiwekee mipaka. Acha Roho Mtakatifu akuwekee mipaka yeye. Na akikuwekea yeye ataiweka kiusahihi, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Neno la Mungu. Mwambie jirani yako neno la Mungu. Kujifunza neno la Mungu. Daniel 9 mstari ule wa 4. Daniel 9:4. Neno la Mungu linasema kwenye Daniel 9:4, anasema, nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wao wampendao na kuzishika amri zake. Akamwambia Mungu, Bwana mkuu mwenye kutisha, lakini ashikaye maagano na kuangalia amri zake. Daniel alikuwa ni mtu, pamoja kwamba alikuwa anaomba, lakini alikuwa ni mtu anayelijua neno la Mungu. Alikuwa anasema Bwana ashikaye maagano. Unajua maagano ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuomba kwako lazima kuambatane na neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni msingi, ni basic ya maisha ya mwanadamu. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Pasipo yeye, mwambie jirani yako, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Sasa sijui wewe unataka nini, kwa sababu pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Pasipo yeye huyo neno, pasipo yeye huyo Mungu. Sasa kama unataka kila kitu, si umjaze tu yeye, si umtafakari yeye. Haleluya. Ambaye ndiyo neno, ambaye ndiyo Mungu. Si ujijengee nidhamu ya kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Ubora utazaliwa ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, ili kuweza kustawi katika ubora au kuendelea kumaintain ile status yako ya ubora, lazima uishi kwa unyenyekevu wa kweli. Lazima uishi kwa unyenyekevu wa kweli. Mwambie jirani yako unyenyekevu wa kweli. Unajua kuna unyenyekevu wa kupretend, lakini kuna unyenyekevu wa kweli. Na unyenyekevu wa kweli hautokani na kingine chochote, ila ni utii wa neno la Mungu. Huo ndio unyenyekevu wa kweli. Kama neno la Mungu la kusema upende, basi upende. Kama neno la Mungu linakwambia usifanye kitu fulani, basi usifanye. Huo ndio unyenyekevu wa kweli. Ukiishi neno la Mungu, utaishi unyenyekevu wa kweli. Tunaona jinsi ambavyo neno ni basic, si ndio? Kwa hiyo usiishi ule unyenyekevu wa kupretend, eh? Kuna watu ni mahodari, sio nyie hapa lakini. Kuna watu wengine huwa ni mahodari kwenye kupretend unyenyekevu. Haleluya. Yaani anaweza hata akakushika miguu, lakini hamaanishi kile anachokifanya. Mungu anataka tuishi kwa unyenyekevu wa kweli. Unyenyekevu wa kweli ni kutii neno la Mungu na kulifanya. Huo ndio unyenyekevu wa kweli. Na Yesu ndio mfano au ndio standard ya unyenyekevu wa kweli. Unyenyekevu wa kweli sio tu yes sana kila kitu yes. Tunaona maisha ya Yesu alivyoishi. Aliishi maisha ya kimamlaka. Alijua yeye ni nani, amekuja kufanya nini duniani, anatakiwa kufanya nini, aishije vipi na kila mtu. Kuna saa Yesu aliwajibu watu vibaya, sio vibaya lakini sijui niseme strict au straight. Lakini kuna saa ungedefine leo ungesema Yesu alikuwa na majibu, si ndio? Lakini yale majibu ya Yesu hayakuwa na chochote kibaya cha kuonyesha kwamba labda yeye sio mnyenyekevu. Alikuwa tu analiishi neno. Haleluya. Maana ukiangalia Yesu alikuwa anasema, anarifaa imeandikwa. Alikuwa analiishi neno. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya ili uishi maisha ya ubora, lazima uishi maisha ya unyenyekevu wa kweli kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Ukisoma Mithali 17 mstari wa 27 utaona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuambia. Mithali 17:27, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Kumbe maarifa yanatusaidia hata kuzuia maneno. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na maarifa ili tuweze kuishi maisha ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya ndani, unakuwa very strong.
Yaani ndani una kila kitu unachokihitaji, lakini bado unaonyesha unyenyekevu kwamba vyote nilivyo navyo hata nje hata ndani ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Sio kwamba unasifiwa, dada umependeza, wewe ni mzuri. Ni kawaida yangu tu. Ni kawaida yangu. Au dada umependeza na uzuri unachangia. Hapana, hiyo sio kauli ya mtu mnyenyekevu. Unanielewa? Kwa sababu jinsi ulivyo sio kwa sababu ya kawaida yako au ni neema ya Mungu. Haleluya. Lazima ujifunze lugha za unyenyekevu. Mwenye maarifa huzuia maneno yake. Anajua nini cha kusema, anajua nini asiseme. Anajua wakati gani wa kuongea na wakati gani ambao sio wa kuongea, kwa sababu ya maarifa. Haleluya. Unyenyekevu. Mwambie jirani yako unyenyekevu. Na jambo la tatu napomalizia, ili kuishi maisha ya ubora au ili roho ya ubora ifanye kazi ndani yako, lazima uishi maisha ya mwendelezo wa maombi. Mwambie jirani yako, Lazima uishi maisha ya mwendelezo, maisha ya mwendelezo ya maombi. Sio yale maisha ya kuomba kwa vipindi fulani, kwamba vipindi fulani unaomba sana, unafunga sana. Najua kuna program za maombi katika makanisa mbalimbali tuliotoka. Kuna maombi ya siku 21 pale mwanzoni mwa mwaka, wengine kuna maombi ya siku 40, kuna maombi ya siku 3 kavu, kuna maombi ya siku 7 kavu. Yapo maombi mbalimbali. Kwa labda umejikuta kwenye program moja, kama labda ni mwanzo wa mwaka siku 21, yani utaomba hizo siku 21. Utahakikisha zile siku 21 kila siku umeenda kanisani na umeomba. Lakini baada ya siku 21 hauonekani tena. Na sio tu kutoonekana, lakini hauombi tena. Hauombi nyumbani, hauna muda, yani you are too busy. Kwa sababu ulishaanza na mwaka na Mungu kwa maombi, kwa you are too busy kuomba tena. Ili uweze kumaintain maisha ya ubora, lazima uendeleze maisha ya maombi. Maisha ya maombi yawe maisha ya mwendelezo. Sababu maisha ya maombi ni maisha ambayo yanajenga ground ya Roho Mtakatifu kuweza kufanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Kwa lazima uishi maisha ya maombi ya mwendelezo. Jana tumefundishwa vizuri sana kwa habari ya maombi. Na watumishi wote watatu waliosimama jana waliongelea habari za maombi. Na wote Roho Mtakatifu alivyo ajabu waligusia habari za Hana. Tabia ya kuomba ilikuwa ni tabia ya Hana. Ilikuwa ni tabia yake. Of course, labda kuna mahali alikuwa amejisahau, lakini inaonekana ilikuwa ni tabia yake. Hata kwenda Shilo ilikuwa ni tabia yake. Kila mwaka alikuwa akienda Shilo kuomba. Labda siku zingine alikuwa anaenda kawaida kawaida sana. Unajua kuna saa mtu anaenda kwenye maombi mradi tu ameenda, sababu ameona kama maombi yamekuwa kama mzigo, kama ambavyo alifundisha Mama Lia Ndege jana. Lakini maisha ya maombi ya mwendelezo ndiyo yanaweza kusaidia kuishi maisha ya excellence au ya ubora. Kwa nini yanakusaidia kuishi maisha ya ubora? Kwa sababu maombi ni mazungumzo tulifundishwa na Mungu. Unapokuwa na communication na Mungu, unaweza kumaintain ule ubora, kwa sababu yeye ndio aliyebeba ubora. Kwa unaweza kumaintain ubora kwa kutokana na yale maombi au communication ambayo unaendelea kufanya au kuwa na mwendelezo na communication na Mungu. Ukisoma Daniel ile sura ya 6 mstari wa 10, utaona jinsi ambavyo Daniel, naomba nisome kutokana na muda, utaona jinsi ambavyo Daniel aliendelea kuomba hata baada ya katazo. Biblia inatuambia Daniel alipoona sheria ya mfalme imewekwa, akaenda chumba chake cha juu, akafungua madirisha kama kawaida yake, akaendelea kuomba. Hiyo tu inaonyesha kwamba hiyo ilikuwa ni tabia ya Daniel, ilikuwa ni tabia ya kuomba. Kwa nini Daniel alikuwa na roho bora? Alikuwa ni muombaji. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Daniel utaona jinsi ambavyo maisha ya Daniel yalikuwa. Sio kwamba alikuwa maisha marahisi. Alipitia vikwazo kutokana na ule msimamo aliokuwa nao wa kuomba, bado alikamatwa. Haleluya.
Bado kuna changamoto alikutana nazo, lakini aliamua kuto compromise ubora wa maisha yake kwa chochote. Aliendelea na tabia ile ile, na ndio maana alikuwa mshindi hata katika vikwazo. Wote tunajua kwamba Daniel mwisho wa siku alidumbukizwa kwenye tundu la simba, lakini hakuna simba aliyemgusa. Tundu la simba ni kama leo changamoto mbalimbali ambazo unaweza kupitia katika maisha. Unaweza kumuuliza Mungu, mbona mimi ni muombaji sana? Mungu, mbona mimi naliishi neno la Mungu na kulitafakari? Mbona natembea na Roho Mtakatifu? Lakini mbona napitia haya? Wakati mwingine Mungu anaruhusu ili ajitwalie utukufu. Kwa hiyo isikusababishe ukaacha kuishi maisha ya mwendelezo wa maombi. Nasema hili kwa sababu kuna watu wakipitia changamoto fulani wanaacha kuomba, wanasema nimekuwa nikiomba kila siku lakini hata sioni majibu, au mbona tu mambo haya yameendelea. Mungu ni Mungu wa kanuni. Haleluya. Kwa lazima uendelee kuishi kanuni za kiungu, haijalishi nini. Kuna mama mmoja, huwa napenda kutoa mfano ambao ni wa kweli. Alikuwa anamuombea mume wake. Anamuombea mume wake ambaye alikuwa mlevi na ambaye alikuwa kila akirudi lazima ampige. Wale ambao wakina mama waliolewa wanaweza wakanielewa vizuri. Na huyo mume wake akaendelea kwa muda mrefu. Yule mama hakuacha kumuombea. Kila alipokuwa akimwombea arudi mapema, mume wake alikuwa anaongeza muda wa kurudi usiku zaidi. Yaani kama alikuwa anarudi saa 4, akiomba sana anarudi saa 6. Akipunguza kuomba atarudi saa 3. Unaona shetani alivyo mjinga. Akiomba sana, yani atarudi saa 9 usiku. Akipunguza kuomba anawahi kurudi. Lakini yule mama kwa sababu alikuwa anajua siri, hakuacha kuomba. Akaendelea kuomba, akaendelea kuongeza maombi, akajua kwamba kumbe hapa adui ananichezea. Kwa hiyo akaendelea akaongeza maombi. Kila akiongeza atarudi saa 10. Akaongeza akarudi saa 11. Mwisho akaanza kurudi muda wa kawaida. Haleluya. Na akaendelea kurudi muda wa kawaida siku zote. Hakuna kitu kinachoshinda maisha ya mwendelezo wa maombi. Usikate tamaa katika kuombea jambo fulani. Usikate tamaa katika kuomba. Kuomba hiyo ni lifestyle. Isiwe ni program fulani katika maisha yako. Ukasema kipindi hichi nitaomba. Au labda kwa sababu nataka mume wangu abadilike nitaomba sana. Au kwa sababu nataka watoto wangu wabadilike nitaomba sana. Au labda kwa sababu nataka nifaulu mtihani, ngoja niingie katika maombi, niombe sana. Hapana, maombi yanatakiwa yawe lifestyle. Tulifundishwa a very simple illustration ya namna gani ya kuomba na Mama Lilian Ndege. Akafundisha, akasema ni mahusiano, ni communication. Kila siku ukiwa unamwambia Baba asante, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Unaondoka. Ukirudi mchana au baada ya muda fulani unasema asante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, nakupenda. Unaendelea. Kwa ile conversation inajenga ukaribu sana. Siku unahitaji chochote, unamwambia tu Baba, hata ile unaliona, asante kwa sababu umeshalifanya. Unaendelea na mambo mengine, wala usistruggle kuomba. Haleluya. Kutumia nguvu kubwa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye tayari umejenga mahusiano naye na maombi. Continuous prayer, lifestyle in prayer. Wanawake wengi, mimi pia nafanya counseling, wanaomba wakiwa wanahitaji kitu. Wanawake wengi wanaomba maji yakiwa yamefika shingoni. Na utaona anasema, mama, mama niombee, kuna hichi na hichi na hichi. Hapana, prayer should be your lifestyle. Sijasema kwanza kuja kunishirikisha tuombe pamoja, labda kuna vitu ambavyo unataka Mungu au hujavielewa, Roho Mtakatifu anasema na wewe ni vibaya. Lakini kuna vitu ambavyo lazima tu ujifunze kuomba, kuwa na conversation na Mungu ili Roho Mtakatifu ayafanye maisha yako yang'ae siku zote. Uwe mtu wa ubora siku zote. Watu wao wanakukimbilia wewe. Haleluya. Haleluya. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Na upokee roho ya ubora katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka tuombe. Tutaenda kuomba. Mungu anaweza kuachilia hiyo roho ya ubora kupitia hivi vitu vitatu ambavyo nimevisema. Na utakapoishi hivi vitu vitatu ambavyo nimevisema, maisha yako yataflow hata upite katika nini, hata jambo gani lije. Yaani ndio ile Biblia inasema upitapo katika maji mengi hayakugarikishi. Yaani hata you don't feel it. Wakati maji yanaendelea, yani mtu anakuambia unapita hapa, yani wewe unatembea.
Ndio maana ya kwamba ukipita katika maji mengi hayakugarikishi. Haleluya. Upitao katika moto, yani haukuchomi, unaendelea kung'aa kama dhahabu. Unajua dhahabu inapopita katika moto, unaendelea kung'aa. Yaani watu wanakuambia, wewe mbona kuna jambo hili na hili tumelisikia. You smile. Una smile kwa sababu yani hakikutishi chochote. Una mahusiano na mfalme wa wafalme. Umeshawahi kuona mtoto tu wa rais wa kawaida, rais tu wa hii dunia, jinsi anavyotembea kwa kujidai. Yaani ana confidence sababu anajua ulinzi ni sehemu ya maisha yake, anajua provision ni sehemu ya maisha yake, anajua kila kitu anacho, akitaka akigeuka tu hivi, anajua kila kitu anacho. Sasa sio zaidi wewe ambaye ni mtoto wa mfalme wa wafalme. Unacho kila kitu. Kutokujua haki yako na kutokujua nini ufanye kuna kufanya unaishi wakati mwingine kama mtumwa kwenye jumba la kifalme. Lakini haya mambo matatu yatakusaidia kuwa na mahusiano thabiti na Mungu. Na Roho Mtakatifu ata flow kwa ukaribu na kwa urahisi ndani yako, na hautasikia kupungukiwa. Utakuwa una flow katika maombi. Kuna watu wakiambiwa leo kuna maombi ya kuombea ufalme wa Mungu, leo ni mkesha wa maombi ya kuombea ufalme wa Mungu, haji. Haji, yani aje. Leo tena kuombea, haji. Ila akisikia labda leo tena kuombea Tanzania kwa sababu kuna corona, atakuja. Sababu kuna hali inaendelea, kuna matisho katika vyombo vya habari, kuna corona imekuzwa jina lake. Kwa akisikia tunaenda kuombea corona Tanzania, corona, atakuja. Lakini akiambiwa tunaenda kuombea ufalme wa Mungu uenee Tanzania, tunataka ufalme wa Mungu uenee, tunataka Dar es Salaam imjue Kristo, kwa hiyo tunaenda kuombea ufalme wa Mungu ushuke. Biblia inasema ufalme wako uje. Yesu aliomba. Hiyo sio cha kwake. Kule kanisani au kule kwenye huduma kule, kila siku tu anaombea si ufalme wa Mungu. Watu hawaoni mahitaji yetu. Mtu haoni kwamba mimi nahitaji hili na hili. Hapana. Utafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Nataka mtazamo wako ubadilike kidogo kuhusiana na kile ambacho unachukua muda mrefu kukiombea. Na kumbe kuna mambo ukiombea mengine yanashughulikiwa bila wewe hata kujua. Haleluya. Huo mtazamo leo ubadilike katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu aguse maisha yako na akusaidie kujua ya kwamba umeitwa kwa kusudi. Na lazima mtazamo wako ubadilike kupitia neno la Mungu. Lazima ujenge nidhamu ya maombi ambayo itakusaidia kutembea katika ubora wa kiungu. Mwambie jirani yako, ubora wa kiungu. Naomba tusimame.